Sitaki kuongea sana na sio msemaji sana, lakini nitasema moja au mawili au matatu. Tumekuja kwa ajili ya kuleta gari ya wagonjwa, lakini kabla hatujakabidhiana gari ya wagonjwa, DMO pale Laani alitoa taarifa ya hali yetu ya afya ya wilaya ya Monduli. Na mimi naomba DMO na Mheshimiwa Katibu wa chama wilaya na makamu mwenyekiti wa halmashauri nitoe kauli leo kama mbunge. Mimi naomba leo hapa NAFCO hospitali, katibu, na kuahidi mbele ya umma huu, mbele ya umma huu, mbele ya chama changu, mbele ya Mungu wangu, zahanati za 22 zahanati zitafanyika ndani ya mwaka huu. Nasema haya jamani kwa sababu Monduli tumebarikiwa, tumebarikiwa sana. Siongei hivi kwa ajili ya umahiri wangu mimi, sina umahiri mkubwa sana, lakini mimi naamini kwenye ardhi ya Monduli. Ambulance zimegawiwa nchi nzima, zimegawiwa ambulance moja moja kwa wilaya, na zingine na wilaya wengine hawajapata. Kwa hiyo tukakaa ofisini tukasema tupeleke wapi ambulance? Sisi ndio tukawaelekeza, usiongee maneno mengi hawa. Tukasema inakwenda kituo cha afya cha NAFCO. Na kama kuna changamoto yoyote nyingine, mimi ndio mbunge wenu, nililieni kwa chochote, na mimi nitajitahidi ninavyoweza, lakini naweza mengi, siogopi. Sawa sawa. Jamani, nawashukuruni sana, mbarikiwe na Bwana sana, asanteni.
Sasa leo tumekuja kuwakabidhi, lakini hii gari inabidi sasa baada ya hapa DMO atamwambia mganga wa kituo kwa ajili ya kuipeleka kwenye utaratibu wa service. Lengo letu sisi ni kufika na hiki chombo, na chombo kimefika na mheshimiwa kakikabidhi. Taratibu nyingine DMO zitakuwa chini yako na mganga wako wa kituo. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Tanzania na isonge mbele na isonge mbele na isonge mbele. Tanzania na isonge mbele na isonge mbele na isonge mbele. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Tanzania na isonge mbele na isonge mbele na isonge sana.